Yo, ni gani gani, ni vipi? Na I hope uko fine, mambo ni good, mambo ni poa, sio? Sasa leo nimekusogezea hii hapa trending na update news kutoka kwake mwanadada Zuchu. As you know, Zuchu na Mange Kimambi bwana wamekuwa na utofauti mkubwa sana siku mbili tatu hizi. Zuchu pamoja na Mange mambo yamekuwa ni mengi sana, wamekuwa wana mambo ambayo yana ugomvi kati yao, na sababu kubwa ni kwamba mara kadhaa Mange Kimambi amekuwa akifunguka na kuzungumza kuhusiana na mahusiano ya Zuchu na Diamond. Mange anadai kwamba Zuchu pamoja na Diamond Platnumz swala la ndoa kwao ni ndoto kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz kwa rahisi rahisi hivi hawezi akamuoa Zuchu kizembezembe, kwani mbona wanawake wengine hao alikuwa akiishi nao alafu hajawaoa. Sasa inakuwaje kwa Zuchu haraka haraka ikawa hivi? Na Mange Kimambi hii imekuwa ni kawaida kwake, amekuwa akirudia rudia mara kadhaa kuzungumza kati ya Diamond pamoja na Zuchu mahusiano yao akiyadiscuss na kuyajaji sana. Diss kama hizi za Mange zimekuwa zikimboa sana na kumuumiza Zuchu. Sasa Zuchu naye pia ameamua kuja juu, hajakaa kinyonge tena, amezungumza kuhusiana na Mange Kimambi kuwa ni mtu ambaye anayazungumza vibaya sana mahusiano ya kwake pamoja na Diamond Platnumz. Kwa nini ya kwake yeye hayasemi? Kazi kuzungumza ya watu tu. Sasa kwa watu wengi na watu wanaompenda na kumshabikia Zuchu wamemuunga mkono kwa kudai kwamba ni kweli Mange anayoyafanya sio mambo mazuri. Inakuwaje Mange aanze kumdiscuss Zuchu kupita kiasi hiki na kuyaongea mambo ambayo sio mazuri, kwa sababu Zuchu ni brand kubwa, sio? Amewekezewa pesa nyingi tayari na mwanamuziki mkubwa ambaye anaendeleza kuwa kimziki wake. Sasa Mange anavyoanza mambo ya kumzungumzia zungumzia mara kwa mara inakuwa sio issue nzuri, kwanza kumchafuria brand inakuwa sio kitu bora wala kitu bomba kabisa. Ni mahusiano yao na maisha yao, kwa nini asiyaache wakaendelea kuenjoy maisha yao kati yake pamoja na Diamond kama kipenzi cha roho yake. Mimi nikukumbushe tu kwa habari kama hizi, usisahau kujiunga nasi kila siku hapa hapa, gusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe ili usipitwe na habari kama hizi kila siku zinavyoendelea kutrendi, sisi tunakus.